Sasa tutaanza somo letu leo. Calvin, nafikiri Sarah na Rachel watajiunga labda baadaye. Ni saa 9 na dakika 10 sasa, dakika 12 na tutaendelea.
Ndio.
Okay. Na tutaanza kwa mazungumzo yetu ya kawaida. Hujambo Calvin?
Sijambo.
Habari gani?
Nzuri sana lakini mimi nimechoka leo.
Oh, umechoka kidogo.
Ndio, kidogo.
Oh, kwa nini umechoka?
Kazi nyingi, ndio, na I'm blanking on the to need.
Mhm. Kuhitaji?
Ndio,
Aha.
sasa ninahitaji passporti.
Oh, unahitaji pasipoti ya kusafiri?
Ndio, sasa na I have to submit the application.
Oh, okay. Aha. Ndio.
Ndio, so.
Oh, vizuri, vizuri sana. Kwa hivyo wewe utasafiri Mombasa hivi karibuni?
Hapana,
Aha.
mimi nitasafiri London.
Oh, utasafiri jiji la London.
Ndio,
Vizuri. Na ninakumbuka wakati mmoja ulisema wewe na Matthew mlisafiri Uingereza wakati mmoja.
ndio, Matthew
Aha. Mhm.
hatasafiri, ndio, lakini nitasafiri jiji ya London tu.
Hatasafiri sasa. Mhm. Yeah. Ndio, wewe peke yako. Nitasafiri jiji la London peke yangu. So alone.
Ndio.
Okay, vizuri sana, vizuri sana. Ninakutakia kila laheri katika shughuli ya kupata pasipoti.
Asante.
Ndio, vizuri sana. Na leo basi tutaanza somo letu la leo. Jana tulizungumza kuhusu vitenzi kwa Kiingereza to be and to have, na tukawa na sentensi kadhaa. Kwa mfano, unaweza kusema mimi ni mgonjwa, mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nitakuwa mgonjwa. Na tukatumia kitenzi kile kingine cha nina. Aha, mimi nina kitabu, mimi nilikuwa na kitabu, na mimi nitakuwa na kitabu. Na vile vile tulitumia kitenzi cha kwa mfano kuna mvua, kulikuwa na mvua, na kutakuwa na mvua. Na vile vile tulikanusha vitenzi hivyo, kukanusha to negate, tulikanusha jana, tulitoa mifano, na leo tunafanya kitu tofauti. Leo kulingana na utaratibu wetu pale, mpangilio wa somo, tutapitia zoezi la nyumbani katika ukurasa wa 85, kisha tutasoma msamiati ukurasa wa 86, 86. Halafu nitawapa nafasi ya kuandika insha fupi labda kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani. Katika kitabu tumesoma kuhusu kwenda sokoni katika miji na mashambani Afrika Mashariki. Kwa hivyo kwa kutumia ujuzi huo, maneno, sarufi kutoka zoezi la kusoma ukurasa wa 82, unaweza kutumia habari hizo labda kuandika insha fupi tu kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani, labda maneno 100, aya 2 za insha. Lakini tuanze na zoezi la nyumbani katika ukurasa wa 80. Oh, kuna mwanafunzi ameingia mwingine. Faith. Hujambo Faith?
Sijambo mwalimu wetu.
Habari gani?
Nzuri sana, nzuri sana, na wewe?
Oh, salama, salama tu Faith. Karibu tena.
Ndiyo, leo tuna mambo tutazungumza kidogo kuhusu zoezi la nyumbani, ukurasa wa 85 na msamiati ukurasa wa 86. Kisha nitawapa nafasi ya kuandika insha fupi, a short essay if time allows, muda ukiruhusu, kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani. Na kama tutaweza kumaliza, nitawapa nafasi ya kusoma insha zenu kwa sauti, na wakati mnasoma insha zenu kwa sauti, tutarekebisha hapa na pale. Kurekebisha is like correcting each other, correcting each other's grammar, the kind of vocab that you have, and all that. Halafu maneno niliyoweka kwa mkolezo wa rangi ya kijani, hakikisha umeweka maneno matano, misamiati mitano kutoka ukurasa wa 86 katika insha yako. Kwa hivyo tuanze na zoezi la nyumbani ukurasa wa 85. So on page 85, Faith. Sawa? Okay. So tafsiri. I was very hungry yesterday. I was very hungry yesterday. Na nitaandika hapa ili mnapoendelea kusema nitaandika majibu hapa. So I was very hungry yesterday. Unasemaje kwa Kiswahili? Hii ni tafsiri ukurasa wa 80, ukurasa wa 85. I was very hungry yesterday. Ni nani anataka kutafsiri sentensi hiyo?
Nilikuwa na forgetting the word for hungry.
Aha, hunger. Aha, njaa.
Njaa.
Aha.
So nilikuwa na njaa sana.
Aha.
Kesho.
Kesho would be tomorrow.
Oh,
Aha. So kesho, tomorrow. Leo, today.
leo. Cha.
Aha. You almost said it. It starts with a J.
Ndio.
Uh-huh.
I can't remember.
Jana.
Jana.
Nilikuwa na njaa sana jana, sivyo?
Ndio.
You got 90% of the sentence. So nilikuwa na njaa sana jana, na ninaandika sentensi hizi katika PowerPoint ili tuweze kuwa nazo hapo. Na sentensi ya pili, if he is not hungry now, he will be hungry this evening. Kama.
Kama hana kuwa na njaa sasa,
Mm-hmm. Aha.
atakuwa na njaa
Evening.
leo mchana or leo asubuhi.
Evening. Asubuhi would be morning. Aha. Evening. Jioni.
Jioni.
Aha, vizuri. And then remember we said, while in English you guys can have I will be hungry or I am hungry. In Kiswahili it has to translate to I have hunger or I will have hunger.
Ndio.
So if he is not hungry now, aha, kama yeye hana njaa sasa, aha, kama yeye hana njaa sasa, because it's in the present. Kama yeye hana njaa sasa, and then you got the rest of the sentence. Yeye atakuwa na njaa jioni. Aha, na nitaandika sentensi hiyo. Kama yeye hana njaa sasa, aha, yeye atakuwa na njaa jioni.
There we go. Kama yeye hana njaa sasa, yeye atakuwa na njaa jioni. Safi. Vizuri. Na sentensi ya tatu, I did not have an opportunity to study.
I can do this one.
Vizuri, Faith. Go for it, Faith. Na karibu, Rachel.
Oh, asante. Sorry, I lost track of the time.
Samahani, tuko katika ukurasa wa 85. We are on page 85. Tafsiri exercise, the five questions that you have up there.
Oh,
And we are in number 3. And that's what Faith is about to translate. So, Faith, I did not have an opportunity to study.
Mm-hmm. You could say sikuwa na nafasi ya kusoma.
Vizuri, vizuri sana. So, si kuwa na nafasi ya kusoma. Si kuwa na nafasi ya kusoma. Vizuri sana, Faith. Na sentensi ya nne, I will have a chance to study tonight.
nitakuwa na nafasi jioni.
Aha, how about to study?
Nitakuwa na nafasi kusoma jioni.
Aha. Vizuri. So, nitakuwa na nafasi ya kusoma jioni. Vizuri sana. Nitakuwa na nafasi ya kusoma jioni. Na swali la tano. I did not study yesterday. I went to work. I did not study yesterday. I went to work.
Sikusoma jana, nilikuwa kazini.
Aha. Vizuri. Yeah. Sikusoma jana, nilienda kazini, right? Aha. Or you can actually say nilikuwa kazini. Aha. So sikusoma jana, aha. Nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini. Vizuri sana. Je, kuna maswali yoyote kuhusu maswali hayo matano? Maswali yoyote? Maswali yoyote? Hakuna.
So
Aha, go ahead.
nilikwenda kazini is wrong.
No, it's not. Actually, it's the correct one. So let's replace nilikuwa with nilikwenda. Nilikwenda, because the verb that they have there with the English version is to go. I went. So nilikwenda or nilienda kazini. Nilikuwa would translate to I was at work as opposed to I went to work. Safi, Recho?
Oh,
Vizuri, vizuri sana. Na sasa tunaweza kuangalia zoezi la pili, tunaweza kujaribu kujaza au kujibu maswali ya zoezi la pili, kubadilisha kwa Kiswahili. Unasemaje I have?
Nina.
Nina, safi. Ukurasa huo ni ukurasa wa 85. Sidhani ninahitaji kuandika kwa sababu ni maswali rahisi rahisi, maswali 16. So I have Nina. I had.
Nilikuwa na.
Nilikuwa na. Safi. I will have.
nitakuwa
Nitakuwa na. I will not have.
Sitakuwa na.
Sitakuwa na. I did not have.
sikuwa na.
Aha, sikuwa na. Vizuri sana. I don't have.
Sina.
Sina. I am working.
Nafanya kazi.
Ninafanya kazi, or you can have the truncated one. Nafanya kazi, right? Aha, I worked.
Nilifanya kazi.
Nilifanya kazi. Vizuri sana. I will work.
Nitafanya kazi.
Nitafanya kazi. Vizuri. I will not work.
Sitafanya kazi.
Sitafanya kazi. Correct. I did not work.
Sikufanya kazi.
Sikufanya kazi.
I am not working.
Sifanyi.
Aha, sifanyi kazi. Aha, there will be. There will be.
Nitakuwa.
Aha, kutakuwa na.
Oh.
Aha. Kwa mfano, there will be rain, there will be heat, kutakuwa na mvua, safi. There was not.
Hakukuwa na.
Aha, hakukuwa na. There are. There are.
Kuna.
Aha, kuna, right? Kuna. There are not.
Hakuna.
Hakuna. Vizuri sana. Hakuna. Vizuri. Kuna maswali kuhusu zoezi la pili la kubadilisha kwa Kiswahili?
So there was not hakukuna or haku. What was there was not?
There are kuna, there are not. Hakuna.
And there was not 14.
There was not. Hakukuwa na.
Hakukuwa na.
Yeah, hakukuwa na. Because that's in the negation of the past tense. Sivyo? Vizuri. Safi. Maswali mengine? Okay. Katika mpangilio wetu wa somo, shughuli ya pili. Tumemaliza shughuli ya kwanza, zoezi la nyumbani. Shughuli ya pili ni kusoma msamiati katika ukurasa wa 86. Kwa hivyo nitawapa nafasi ya kusoma msamiati. Labda Calvin unaweza kusoma msamiati wa kwanza, nambari ya kwanza, na Rachel na Faith watasoma msamiati katika nambari ya pili. Kwa hivyo Calvin, ukiwa tayari.
Kiswahili tu.
Ya Kiswahili tu.
Okay. Jana, leo asubuhi, mtihani, mitihani, nafasi, kuwa na kuwana.
Vizuri. Na maneno ya zoezi la kusoma, nambari 2, Faith unaweza kusoma hadi nusu, you can go all the way to halfway, and then Rachel can pick up from there.
Okay. Duka, maduka, hata, hili, hindi, mahindi, hivi, ili, kadhaa, kuna, mahali, maji.
Vizuri. Na Rachel unaweza kuanza mchungaji hadi mwisho?
Mchungaji, wachungaji, mwenyeji, wenyeji, muuzaji, wauzaji, nyama. Is it oza? Nyoza?
Oza, oza.
Oza. Okay.
Ndiyo, oza.
Oza. Rafiki, rafiki, marafiki, uposti, naoza, wekea.
Vizuri, vizuri. Sasa tumesoma maneno vizuri sana. Mumetamka maneno vizuri sana. Sihitaji kufanya marekebisho yoyote katika kutamka maneno. I don't have to do any corrections with your pronunciations. You did it very well. Kwa hivyo baada ya kusoma msamiati, tutaenda kwenye shughuli yetu ya tatu. Shughuli yetu ya tatu, the third activity that you have, ni kuandika insha kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani. Insha ya maneno 100, safi. Na katika insha yako, hakikisha maneno tuliyosoma hapa, you incorporate 5 words from the list that we just read katika insha yako. Nitakupa ni insha ya maneno 100, it's a 100 word essay, so to speak, just a paragraph or two if you want, at least 100 words. You can go beyond that if you want, but I'm going to give you just 15 minutes, I mean 10 to 15 minutes to do so. And feel free to ask questions. Unaweza kuuliza maswali unapoendelea kuandika insha yako kuhusu masoko na maduka katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo, tuanze kuandika.
Sorry.
Ndio.